Mheshimiwa, kwanza tukupongeze sana, usichoke pongezi zetu wananchi wa Kola.
Asante sana dada.
Tuna furaha kubwa hatujawahi kuona kabisa, tunaongea kutoka moyoni.
Asante sana.
Mimi mada yangu ya leo na kero yetu kubwa ambayo inatusababisha wanakola tujisikie unyonge wakati mwingine.
Ndio dada.
Mwenyekiti, ilipo samani, mheshimiwa, ilipo ofisi ya serikali ya kijiji ni mbali mno. Kero yetu tulikuwa tunaomba kijiji toka miaka mingi.
Ndio.
Kitongoji hiki tuliwahi kuandika mihutasari, inafika kwenye halmashauri ya kijiji, kijiji kinapitisha mpaka ODC, hatujajua mambo yale yanakwamia wapi. Lakini tunakuomba Mheshimiwa DC, katika hilo tuna furaha kwa uwepo wako kwa kero hizi, kwa sababu tulikuwa hatujawahi kupokea mkuu wa wilaya akihudhuria kwenye vitongoji mpaka kwenye vijiji. Kiukweli tunakupa sifa yako, wewe ni wa kwanza kabisa wilaya ya Kisarawe. Tunaomba utusaidie, ututhamini katika hilo, na ndio maana wakati mwingine tunapata shida hata kuhudhuria vikao vya kijiji kwa sababu ya umbali. Unaweza ukakuta mkutano wa kijiji ni mkubwa sana, unahitaji watu wachangie, unahitaji watu watoe hoja zao zenye msingi ili zifanyiwe kazi. Lakini unakuta mkutano saa nyingine mwenyekiti anaitisha kila wakati, mwisho wa siku wanaohudhuria ni wachache kwa sababu ya umbali tuliokuwa nao. Tunaomba, tuko chini ya miguu yako mheshimiwa, tusaidie baba yetu, tusaidie, tusaidie. Asanteni sana.
Mpigie makofi mengi sana. Ndugu zangu, Zuhura, naomba nikuhakikishie moja ya mambo tutakayojadili Jumatatu, nitakuja na mrejesho hapa tuone namna gani tunaweka karibu ofisi ya kijiji. Na hata kama ikishindikana, tunaweza kama mnajitolea kujenga zahanati, tukasema kwamba kijiji fulani tuweke ofisi, wakawa wanafanya zamu kwa wiki kwa siku 5, wakasema siku 2 kwa siku 3, si ndio? Sinawezekana. Kwa hiyo hilo jambo nimelipokea dadangu. Mwisho wa mwezi tunapokuja kujadili mashamba, nakuja na jibu la kijiji la ofisi. Na sisi serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan, lengo lake ni kuona wananchi mnaishi kwa amani, sio kuwaletea mateso. Na hata sasa hivi Mungu akijalia, mtaona mambo yatakuwa mazuri kwa utendaji wetu, kazi iende vizuri. Na ndio maana huku umeletewa bwana mifugo, bwana shamba, na nani mwingine, afisa mtendaji wa kijiji, mtendaji wa kata, yani maendeleo ya jamii. Hapa kwenye kijiji mnakuwa na watendaji kama 7 6. Kuna afisa tarafa, afisa tarafa amepewa pikipiki, watendaji wa kata wamepewa pikipiki, wao wazungukie. Na wengine Mheshimiwa Rais kawapa mpaka simu na viatu na nguo. Wale afisa mifugo si mnawaonaga? Ni kwa nini? Kwa sababu Mheshimiwa Rais anawapenda, anataka muishi kwa amani. Mkija kwenye mkutano wangu hapa, tubaki na haya maneno madogo madogo, lakini huduma ni lazima mpate masaa 24. Dadangu Zuhura, nakuhakikishia nimelipokea ushauri wako, nimeuchukua, utapata mrejesho.